Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya pili inayoshirikisha mume na mke, nayo almawaddatu warahma. Mawadda, mapenzi ya ndani yanayotoka moyoni, warahma, na kuhurumiana. Pamezungumzwa mawadda kwa maana mapenzi ya ndani, sio mahaba kwamba mapenzi tu kama ya mtu na yule anayemwiba kiharamu, kwamba nakupenda lakini hana mapenzi ya dhati. Bihaithu yahmilu kulli minhuma lisahibihi akbaru qadrin min almawadda alkhaliswa, kiasi kwamba kila mmoja anabeba miongoni mwao kwa mwenziwe kiasi kikubwa kunako mapenzi yaliyokuwa ya kweli. Tunasema kiasi kikubwa kwa sababu si rahisi sana mtu akampenda mtu kwa mapenzi ya 100% ndani ya nafsi yake. Na hili hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri sana na impokelewa na wapokezi wengi, ile inayosema qala alayhi salatu wassalam, ahbib habibaka haunamma asa an yakuna aduwaka yaumamma, mpende umpendaye, lakini achia kidogo, iko siku huyo anaweza akageuka kuwa adui yako. Wa abghid baghidaka haunamma asa an yakuna habibaka yaumamma, na mchukie umchukiaye, achia kidogo, iko siku aweza huyo akawa mpenzi wako. Hivyo kuyapata mapenzi ya kukamilisha kwamba 100% hayapo, na hata kama yapo basi yapunguze, acha kidogo, usimalize. Warahmati shamila, na kuwe na kuhurumiana kwenye kuenea. Yatabadalani bainahuma tilata alhayati, wakibadilishana wao maisha yao marefu yawe yana kuhurumiana, yana mapenzi. Misdaqan liqaulihi ta'ala, kwa kuthibitisha hilo au kukubali hilo au kufanya ukweli hili tunalisema ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kunako dalili za muumbaji au dalili za uungu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, ni kule kukumbieni nyie kunako nafsi zenu wake. Lengo kalisema hapa lamu litalil, sababu ni kwamba ili mpate kutulia katika maumbile yao hayo, na akajaalia kati yenu mapenzi na kuhurumiana. Aya nambari 21 Suratu Rum. Aya hii ina maelezo mengi, lakini yatosha kwamba kilichojaaliwa kwetu ni mapenzi na kuhurumiana, na kuhakikisha hilo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man la yarham la yurham, yule ambaye ahurumii, hasikitikii mwenziwe kwa tatizo, hana huruma, basi naye hapati huruma, yani na yeye harehemewi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi ya dhati na ikhlasu ya kweli katika ndoa zetu. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.